Kitabu cha Zaburi mlango wa 34, kichwa cha somo la leo kinasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana. Unaweza ukasema tu kichwa cha somo ni habari za unyenyekevu. Unyenyekevu. Tumekwisha somewa mistari yote iko 22, Zaburi hii ya 34. Hoja ya leo ni habari za unyenyekevu. Kuna tabia za kimungu ambazo mwanadamu kwa kweli mwema, na wakati mwingine hajalishi kama mtu labda amesoma Biblia, hajasoma Biblia, hajafanya nini. Lakini kwa ujumla tabia ya unyenyekevu katika upana wake. Unyenyekevu ni nini? Ni upole. Unyenyekevu ni nini? Ni sauti tunavyozitoa. Jinsi tunavyotoa sauti zetu. Ukubwa wa sauti tunayoitumia. Wakati mwingine unyenyekevu hauwezi ukategemea udogo wa sauti kwamba ni ndogo kiasi gani, lakini kwa ujumla unyenyekevu utaweza kutambua kwamba fulani ni mnyenyekevu. Na mara nyingi unyenyekevu wetu usiwe tu wa kujaribu kwa ajili watu waone. Kuna watu, hebu tuchukule kwa mfano kuna mabinti. Twende tu mabinti. Hata makanisani tutasema habari zake, lakini twende mabinti. Unamkuta anajaribu kidogo ana kama kasauti ka unyenyekevu ili kusudi aonekane hivyo. Akisha kupata alichokuwa anakitafuta anafunua makucha yake. Ah, ipo haipo. Unyenyekevu namna hivyo ni kama nyoka. Na sisemi kwamba huyo binti ni nyoka, hapana, ni tabia ya wanyama wapo pia. Unakuta ni kama anasema iweni na busara kama nyoka na wapole kama hua. Nyoka sio mpole, lakini ni ana busara fulani ya kujificha, hawezi kapita sehemu kwa kelele. Mungu anapotuongelea, anaposema habari za unyenyekevu, neno la Mungu anaposema habari za unyenyekevu, linaongelea ule ukweli. Ule ukweli sio fake, sio maonyesho. Na kuna vitu ambavyo vinawaangalia watu tofauti tofauti kwa kiwango tofauti tofauti. Kwa mfano, tabia ya unyenyekevu inamwangalia sana, tukianzia katika jinsia hizi mbili. Inamwangalia sana mwanamke kuliko mwanaume. Ndio sio? Ndio. Okay, tuje tabia labda ya ujasiri. Hivi ukikutana na mwanaume anakuambia, mimi nikiona nyoka nakimbia mpaka mtaa wa tatu. Huyo mwanaume utamshangaa, hutamshangaa? Utamshangaa kwa ubaya, si ndio? Je, ukisikia mwanamke anasema kwamba mimi naogopa nyoka nakimbia, utashangazwa sana? Utamwona ni sawa tu. Kwa hiyo kuna mmoja ambayo kinamwangalia zaidi kuliko mwingine. Tuache habari labda za kuogopa. Nini utangulizi, tunataka hoja. Okay, nilitaka mistari ni mingi, nilitaka kidogo nifafanue mambo ili tutapokuwa tutagusa ile mistari tuione inaenda kufanya kitu gani katika maisha yetu. Mfano ni huo, tunaweza katoa na mingine mingi. Kwa hiyo tabia ya unyenyekevu kwa haraka haraka ni Biblia inatumia maneno watu waliopondeka moyo. Unyenyekevu ni pamoja na kutokudai haki zako sana. Wewe kuna mtu mwingine anaweza kadai haki ambayo hata sio ya kwake. Hata sio ya kwake. Mungu anatuambia, neno la Mungu anasema Yesu akifundisha katika Mathayo 5. Anatuambia mtu akikupiga kulia geuza na kushoto. Hiyo ni tabia ya unyenyekevu aliyefundisha ni Kristo mwenyewe. Kwani wewe si ndio unyenyekevu? Anasema mtu akitaka kuchukua koti lako la nje, mwachie na shati. Na akitaka kutembea na wewe kama kusumbua sumbua maili moja, tembea maili mbili naye. Ni tabia za kinyenyekevu fulani anazozifundisha Kristo. Na tutakuja kuona kwamba Mungu ana tabia kufanya kazi na watu wenye tabia za kinyenyekevu nyenyekevu. Na unyenyekevu sio udhaifu. Kuna watu wengine wakishamwona mtu labda mnyenyekevu ni nini wanataka kama kumpandilia. Ah, ndio sio?
Ah, yule bwana ndivyo alivyo. Sasa kumpandilia. Hapana. Wewe kwambie wewe na mimi najiambia ukiona mtu anayaishi maisha ya kinyenyekevu, mtie moyo badala ya kumpandilia juu, muinue, badala ya kumpandilia kwa juu, muinue juu.
Amina.
Mtie moyo kwenye huo unyenyekevu wake. Mtie moyo kwenye huo unyenyekevu wake.
Amina.
Amen.
Amen.
Yes. Unyenyekevu ni kutokudai zaidi ya unachostahili. Au wakati mwingine kuachia hata kile ulichokuwa unakistahili ukakiachia. Ni somo la kujitegemea ambalo litakiwa litoke kwenye Biblia nzima kwa sababu Biblia inaongelea sana. Lakini leo kwa sababu mlango mmoja unaliongelea, basi tutaongelea katika muktadha huo. Maana kuna vipengele vingine vya unyenyekevu ambavyo vitabaki bila kuguswa kwa sababu tunaangalia sana mlango ule na kuchimba. Kama umeongelea unyenyekevu 60%, tunaongelea 60% na mifano michache nje ya mlango ule kwa sababu tuna mistari mingi. Unyenyekevu unasababisha maelewano. Nyumba nyingi zinavunjika na kupasuka kwa sababu ya ukosefu wa unyenyekevu. Sasa hivi kimsingi ukweli tukiusema akina mama anakosa unyenyekevu kwa meza. Ndio kweli?
Amina.
Au anadai haki zaidi ya inavyotakiwa. Of course kuna wanaume pia akishagundua mke wake ni mnyenyekevu naye anamkanyaga kichwani. Nalo ni kosa. Wewe ni kama nilivyosema kwenye utangulizi mwanzo kabla. Ukiona mtu ana tabia ya unyenyekevu, badala ya kumshusha chini muinue juu.
Amina.
Badala ya kumshusha chini muinue juu. Mtie moyo. Na unyenyekevu Mungu anaosema sio ule wa kinywani, ni pamoja na Mungu anasoma mpaka mawazo ya nafsi zetu ndani. Lakini haishi hapo, na matendo. Maana kuna tabia za wanadamu zinazoonekana katika sehemu tatu. Mdomoni, hizo Mungu anazichukia kwamba kisemwe tu kiishie hapa, hapana. Mungu anaangalia mdomoni, lakini anaangalia na nia. Je, kinachosema hapa kiko ndani ya kwenye nafsi pia? Na wanadamu wana uwezo wa kugundua. Uhitaji akili nyingi au saikolojia nyingi kuweza kugundua kwamba hiki kitu kiko mdomoni lakini moyoni hakipo. Halafu matendo ya mwili sasa. Ule utendaji wenyewe. Fikra, maneno ya kinywa na matendo ya mwili na viungo vyake. Yote Mungu anavitaka hivyo. Kwa hiyo tunaangalia unyenyekevu katika vipengele vikubwa viwili, mstari wa kwanza mpaka wa 10, kunyenyekea mbele za Mungu na mbele za wanadamu kwa vyote vile, na kipengele cha pili itakuwa kuwafundisha wengine unyenyekevu. Tunapokuwa na tabia nzuri, by the way, ufundishaji mzuri ni kuyaishi maisha vizuri watu wengine wakajifunze kwa kuona. Huo ni ufundishaji mmoja mzuri. Hauhitaji darasa, hauhitaji chumba cha kujifunza, na uje uone ukiwa watu kama ni marafiki, rafiki akiwa na tabia moja nzuri anaweza kumwambukiza na mwingine. Akamfundisha tabia nzuri mwingine, lakini anaweza kumfundisha tabia mbaya pia. Twende kwenye mstari wa kwanza pale. Anasema, kwa hiyo kipengele cha kwanza sisi wenyewe kunyenyekea, mstari wa 11 na kuendelea mpaka 22 kuwafundisha wengine unyenyekevu. Aidha kwa kuwahubiria au kwa mfano wa mienendo yetu na matendo yetu. Mstari wa kwanza anasema nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Kumsifu Mungu ni tabia ya unyenyekevu. Ni tabia ya unyenyekevu. Naweza nikaufafanua sana lakini itoshe kusema kwamba sifa zake. Mara nyingi kumsifu Mungu kila kitu kuna maisha ya mwanadamu ni kama bidhaa ya Kichina. Kuna original, kuna na fake. Original na fake. Wanadamu tuna tabia ya kufeki fake baadhi ya vitu. Na sio baadhi, vilivyo vingi. Tujitahidi kuwa kweli. Maneno yetu, matendo yetu, nia zetu vilandane, vikubaliane. Sehemu nyingine anasema watu hawa huniabudu bure kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali sana nami. Kristo akiwa anamnukuu Isaya Akisema Kristo katika mlango wa 15 Mathayo. Na sehemu nyingi nyingine akimnukuu Isaya mlango wa 30. Mlango wa 29 mstari wa 13. Nini anasema wanani abudu. Tunapomwabudu Mungu ni pamoja na kumsifu Mungu wetu, ni pamoja na mara nyingi sehemu kubwa ya ibada za wanadamu iko sana katika vinywa. Unaweza na matendo ambayo ni ya nje nje. Kwenda mbele wakaruka ruka, wakatoka na jasho, wakainua juu vitambaa vyeupe, afu kesho na hicho kuta ukimkuta ofisini ni mwizi kama mwingine yote. Tafiti zinaonyesha kwamba kiwango cha wizi na rushwa katika ofisi kwa mfano za serikali. Wao wa Kristo, sehemu ya Tanzania bara huku Tanganyika ndiko kuliko na embezzlement na matumizi mabaya ya ofisi. Huwezi kuniambia mla rushwa ni mnyenyekevu. Na wapo wengi ukikutana naye ni nani, lakini cha juu kwake ni tabia yake. Hapana. Kuna vitu ambavyo haviendani na vingine. Kwa mfano, mtu anayetumia vibaya ofisi yake, cheo chake, vitu kama hivyo, kudai kwamba na ni mnyenyekevu kwa pamoja ni uongo. Mstari wa pili anasema katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Matendo yetu, mienendo yetu inatakiwa iweze kukubalika machoni pa wanyenyekevu. Maana ndo kundi kimsingi ndo kundi la Bwana. Kristo anasema kwa mfano, naweza nitafika huko baadaye, anasema katika labda tuseme labda Isaya 61 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenituma kuwahubiria maskini habari njema. Akaja akaitoa kwenye Luka 4:18 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenituma kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Ukiangalia Kristo ujumbe wake haukuwa umelenga kila kundi. Ulikuwa unalenga watu walio na unyenyekevu. Kimsingi ndio sababu haukusikiwa na wakuu wa dini kama Mafarisayo tunao leo walikuwa wanavaa mashuka na leo wanavaa mashuka. Kwani hakuna wakuu wa madini wanavaa mashuka yao? Manguo. Anasema jihadharini na waandishi na wanaotembea wamevaa mavazi marefu yanayofagia barabara na wenye kusali sala ndefu. Hivi wewe kuulize, ukisali sala ukairudia mara 50, Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Inakuwa ndefu, inakuwa imekuwa fupi. Ndefu sana. Lakini ukikutana na watu unakuta mikono iko hapa. Ule ni unyenyekevu fake. Kweli. Wewe unadhani Kristo alipokuwa anahubiri alikuwa hapandishi sauti? Alikuwa hakemei? Alikuwa anakemea, lakini alikuwa anaitwa, anasema kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jitieni nira yenu mjifunze kutoka kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hata 11 mwishoni mwa mlango. Unaweza kutoka hapo kwa sasa nitayaishije haya maisha niweze kukamilisha unyenyekevu. Ngoja nikwambie, soma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Mara ya kwanza utaelewa vizuri. Alafu pita mara ya pili, ukija kufika mara ya tatu, na hiyo ni angalau kila mwaka mara moja. Utakuwa umeshaanza kupondeka. Kila mfupa uliokuwa mgumu utakuwa umeshakuwa mlaini kwenye maisha yako. Mungu atakuwa ameshachomoa moyo wa jiwe, amepandikiza moyo wa nyama.
Amina.
Amen. Ndio wepesi.
Vinginevyo uwezo kaniambia kwamba nitoka hapa naenda kuishi maisha kwa somo moja. Somo moja linakupa nuru, linakupa mwanga. Na linafanya kitu fulani, lakini inahitaji neno lote la Mungu. The whole counsel of God. Kuweza na bado hatukusema kwamba kila mfupa utakuwa umepondeka moja kwa moja, kutoka kuna sehemu nyingine. Kila itopo leo tunatakiwa tujivishe vazi la unyenyekevu.
Amina.
Mstari wa 3 anasema mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nikwambia watu wanapoweza kukusanyika pamoja katika jina la Bwana kuliadhimisha jina lake na kufanya nini? Ni panahitajika unyenyekevu ndani yake. Unless wamekusanyika pale kwa ajili ni mradi wa kiongozi wa mkuu wa ile dini, mchungaji wa ile. Watu wengi wanakusanyika kwenye kwa ajili tu ya mradi. Kwa ajili ya mradi. Kwa ajili ya mradi wa mtu. Wewe tukusanyike kwa ajili ya mradi wa Kristo.
Amina.
Mwaka huu tutakuwa tunaadhimisha miaka 8 ya huduma. Wiki kama moja ijayo au moja na nusu. Katika kipindi chote hicho naweza nikwambia labda nimeshaanza na kuandaa ile somo. Hakuna mradi wa mtu yeyote yule uliotangazwa. Hata kidogo. Mradi na faida ya mtu haipo. Anasema na mstari ule wa 4 anasema na nilimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zake zote. Kumtumainia Bwana ni tendo la unyenyekevu. Ngoja nikwambie, na nilimtafuta Bwana akanijibu, akaniondolea hofu zangu zote. Ngoja nikwambie, leo hii wanadamu anapopitia changamoto yote au katika maisha yake ya kila siku, mambo yake anayatatua kwa Bwana, anayatatua kwa njia zake binafsi.
Kwa njia zake
Wewe unapotumia njia zako binafsi manake unadhani kwamba wewe unaweza, una maguvu yako. Mstari ule wa 5 anasema wakamwelekea macho wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Bado ni hoja ile ile, kumwelekea Bwana, kumtumainia Bwana, kumtumainia Bwana. Mungu hajatuzuia tusifanye mambo yetu. Lakini katika sehemu kubwa tulifanye mambo yetu hasa tukiwa tumemtanguliza Mungu wetu.
Amina.
Unaweka mkono wako lakini matumaini, wewe kwambie mtu anaweza kupata ugonjwa. Leo hii dunia kubwa wanadamu akipata ugonjwa kichwa haraka sana anasema naenda kwa daktari. Hakuna kosa, ni vizuri. Somesha na mtoto wako akasome ule udaktari. Sawa. Lakini inahitaji unyenyekevu kujua kwamba mwenye kuniponya ni Mungu wangu, anaweza katumia huyu daktari, anaweza katumia huyu nesi, anaweza katumia huyu dereva atakayenibeba kunipeleka hospitali, anaweza kufanya chochote kinakuwa moyoni mwako unamshangilia Bwana, baadaye unaweza leo hii watu wanawainua kwa mfano madaktari. Unaona kama vile labda ni alafu kesho unaweza kutoa huyo yeye kafa au kaugua. Na kadhalika. Kwa hiyo kiwango tunachomtanguliza Mungu wetu katika yote yanayofanywa na sisi, yanafanywa na wanadamu, lakini tukijua ni Mungu wetu, ni Kristo Bwana anayewezesha, sifa na utukufu tunazirudisha kwake, huo ndio unyenyekevu. Ni aina fulani ya unyenyekevu ambao sio rahisi kuona kwa macho ya wanadamu, lakini ni unyenyekevu kumtanguliza Mungu. Kwa kwenye mstari ule wa sita. Wa tano. Wa sita anasema mstari wa sita ningetamani usome kwenye King James lakini tusome kama ulivyo. Anasema hivi: maskini huyu aliita, Bwana akasikia akamwokoa na taabu zake zote. Maskini huyu aliita. Unyenyekevu unaenda sambamba na umaskini wa aina mbili.
Maskini wanampendeza Mungu kabisa. Na naomba Mungu anipe huo umaskini, namuomba Mungu ni maskini wa roho.
Amina.
Ule wa mwili namuomba Mungu aniondolee. Na kuomba namuombea Mungu akuondolee na wewe.
Amina.
Lakini ule wa roho tunauhitaji sana kila wakati.
Amina.
Katika ukisoma katika Isaya 66 mstari wa 2 anasema sihitaji sadaka zenu, sihitaji na Isaya 52, Zaburi 51. Labda tuanzie tu kwenye Zaburi 51 kwa sababu ni kitabu hicho hicho, alafu tutaenda kwenye Isaya. Tusikie. Na kabla kwenda hata huko Mathayo kwenye zile heri, Yesu anaanza kabisa heri walio, alianza hapo hapo, walio maskini wa roho. Walio maskini wa roho. Maskini wa roho ni nini? Ni yule ambaye anajijua kwamba mimi katika nafsi yake umaskini wa roho manake namhitaji Mungu wangu. Umaskini ni kupungukiwa, ndio sio?
Ndiyo.
Namhitaji Mungu wangu kuliko katika kila jambo.
Amina.
Manake unapomwamini kwamba mwingine anaweza wewe huwezi, au nikifanya yeye ndiye ataniwezesha, manake ndo unyenyekevu, ni kuwatanguliza wengine. Ni kuwatanguliza wengine. By the way, kabla hatujafikiria kuwatanguliza wanadamu wengine, ni kazi nzuri kabisa, ni tabia nzuri, tumtangulize Mungu wetu kwanza.
Amina.
Siku moja niwahi kusikia Mzee Mwinyi zamani, si nisikia, si kwa ni habari, kwa sababu ni miaka ya zamani kabisa, karne iliyopita. Anasema yeye ni kichuguu akijilinganisha na Mwalimu Nyerere, mtangulizi wake. Ni lugha ya unyenyekevu, ni nzuri, lakini wakati mwingine unaweza kukuta ndani yake kuna nani? Ni maneno. Ni unyenyekevu angalau hata kuitamka tu. Isaya Isaya. Zaburi 51. Anasema hivi mstari ule wa 16 anasema maana hupendezwi na dhabihu ningeitoa, wewe huridhi sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Mungu hauta ukataa, hauta udharau. Wewe waambie hata kauli zetu. Kuna mtu mwingine unaweza kukuta mnaongea naye ukasikia tu anavyotoa kauli. Haweza jinsi tu anavyoongea na hata by the way lazima tunapoongea na wanadamu hasa watu waliotuzidi umri, waliotuzidi umri, kuna maneno mengine ukuta mtu anaongea maneno kama matani, anatania mtu ambaye unaona sio tani linalostahili yule mtu. Unakuta nimekosa unyenyekevu.